Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na darasa letu la ugonjwa wa sukari. Leo tunazungumzia topic ambayo njia za kupunguza hamu ya kula vitu vitamu. Nashukuru masuala nilopata. Kuna kijana mmoja kaniletea suala kuniambia yeye si Mpemba wala si Msudani, lakini anapenda sana vitu vya sukari na yeye ana ugonjwa wa sukari. Vipi anaweza kujizuia? Kwa hivyo nimefanya nini? Nimeona bora nijibu suala hili. Nimeandika vitu 10 ambavyo vinaweza kusaidia, na ukiniona natizama chini kwa sababu nimeviandika hivi vitu ili nisisahau. Kitu cha kwanza, unapoamka asubuhi, jaribu kula kitu kwenye chakula chenye protein nyingi. Protein ni kitu gani? Kama katika madarasa yetu yaliyopita tuliosoma, mayai, kiteweo, maharagwe na wali, maharagwe na mkate, unachanganyisha kitu kama vile, au maziwa ya kulala. Jaribu kupunguza kula wanga au carbohydrate kama unapoweza, kwa sababu ile inafanyisha insulin ipande juu, halafu tena unapata na njaa ukatamani kitu kitamu kwa haraka. Number one. Kitu cha pili, usingizi. Utasema, "Ah, biasha usingizi unanisaidia." Yes, usingizi ukipunguza, umelala, umepumzika. Kwa hivyo ile hamu ya sukari pia inakuwa inaondoka. Jiulize nafsi yako, wakati gani mimi nakuwa na hamu ya kula kitamu, kitu kitamu? Nimechoka, nimehamaki, nimeghafilika, nafanya kazi nyingi na mafikra mingi. Ukijijulia we nafsi yako wakati gani unapenda kula vitu vitamu, unaweza kujirekebisha. Ondoa vitu vitamtamu, usiweke vile vitu karibu na wewe, keki, chokleti, sijui peremende, zifiche ili haziko karibu na wewe. Weka kanuni tatu. Kama ukweli unataka kula kile kitu kitamu, kula, lakini kula kidogo, usile sana. Kula kidogo tu ile utoe ile hamu. Tafuna tafuna. Watu wengine wanapenda kutafuna tafuna. Mimi naambia tafuneni ubani. Ngaje mie mwenyewe siwezi kula ubani kwa sababu kila ubani nitafuna ulimi. Kwa hivyo tafuta kitu kama fruti fresh zile unakula, au kama unapenda kufanya kula malai, tia katika freezer, fanya juice, usitie sukari, alafu fonza kama malai vile. Hesabu mpaka 25. Kama kweli unataka kile kitu utakula tena kidogo. Jikaze, in other words. Halafu nenda kutembea, nenda walking, fanya mazoezi kiasi dakika 20, 25. Jiepushe, yaani usifikirie lazima ile kitu kitamu. Okay? Kama unavuta sigara na unakunywa ulevi, pia punguza, manake inayo sukari katika ulevi, ushaona? Vuta sigara na kunywa sukari, kwa hivyo inakuwa wakati mwingine inazidisha ile. Au watu wengine wanasema wanaacha kabisa, naweza kuacha, lakini ukiwacha kabisa, kaa mwezi mzima kwanza usile kitu kitamu. Kama utaweza, halafu ongeza tena kidogo kidogo, manake unaweza kustop mwezi huu, mwezi unokuja ukataka tena kula tena. Asanteni sana na tutazungumza tena. Lengo la leo, kila kitu jaribu kidogo kidogo. Kama wewe ulikuwa ushazoea lazima ule kila kitu kitamu kila siku, anza kupunguza kidogo kidogo. Asanteni sana, tutazungumza tena. Na please, nendeni katika YouTube yangu, Asha Faulkner. Katika YouTube mtaniona na itakuwepo. Ulizeni masuala yenu na tizama kila siku. Kama unakwenda katika Facebook, Mlo Mwema, Mlo Mwema. Asanteni.